Joseph Haydn alikuwa ni mwanamuziki mashuhuri. Alitunga mziki unaoitwa Uumbaji, Creation. Alizaliwa mwaka 31 nani tarehe 31 Machi mwaka 1732 jimbo la Austria. Aliaga dunia tarehe 31 Mei mwaka 1809 akiwa mzee sana. Mwaka 1808 aliaga dunia mwaka uliofuata. Walikuwa wanaimba wimbo wake kwenye ukumbi, kwaya nzuri sana. Wakamleta kwenye wheelchair, wanamsukuma, wakamweka kwenye stage. Wanakwaya wako kwenye stage, na yeye wakamweka kwenye stage, wakaanza kuimba wimbo wake aliyoutunga. Alikuwa amezeeka sana, yuko kwenye kigari cha magurudumu. Ilikuwa ni wimbo juu ya uumbaji, Mungu alivyoumba, na ulikuwa unaishia na sehemu ambayo iko katikati, na mwanga ukawepo. Mungu akasema uwepo mwanga, na mwanga ukawepo. Lakini alivyokuwa amechanganya sauti, waliposema maneno ya mwanga ukawepo, watu wote walisimama na kupiga makofi, na watu wengi walipiga makofi wakimwelekea yeye. Alichokifanya, miguu inatetemeka, alisimama anaonyesha mikono juu, anasema ni Mungu tu. Wakati wanapiga makofi, yeye mikono inatetemeka, alionyesha juu akasema ni Mungu tu, na akaanguka akazirai kwenye kiti. Kila kitu alikuwa anasema ni Mungu tu, ni Mungu tu. Mwanamuziki mashuhuri, saizi yake ya Mungu ilikuwa ni kubwa. Bi Florence Nightingale alikuwa muuguzi mashuhuri kutoka nchini Uingereza. Alizaliwa Mei tarehe 12 1820. Aliaga dunia tarehe 13 Agosti mwaka 1910. Kuna manesi hapa? Kuna manesi au wauguzi? Okay. Alijulikana kama mwanamke mwenye taa, the lady with the lamp. Alianzisha hospitali ya Mtakatifu Thomas More, ambapo mpendwa wetu baba wa taifa aliaga dunia huko, na alianzisha Nightingale Training School kwa ajili ya manesi mwaka 1860. Alileta mapinduzi katika uuguzi, na yeye anaitwa ni muasisi wa taaluma ya uuguzi wa kisasa, founder of modern nursing. Alileta mbinu mpya za usafi na udhibiti wa afya mahospitalini, sanitation huko. Alikuwa wa kwanza kutumia njia ya kisayansi kupitia utumiaji wa takwimu. Alipendekeza shirika la hospitali za kambi. Siku ya wauguzi duniani ni tarehe 12 Mei, wakimwenzi siku alipozaliwa. Kwa mafanikio yake yote, kwake ilikuwa ni Mungu, kwake ilikuwa ni Mungu. Yeye walipomuuliza siri ya mafanikio alisema hivi, na mnukuu, kama ningewapa taarifa juu ya maisha yangu itakuwa ni kuwaonyesha jinsi mwanamke wa uwezo wa kawaida alivyoongozwa na Mungu katika njia za ajabu na zisizo za kawaida kufanya huduma ya Mungu ambaye amefanya katika maisha yangu. Kama ningewaambia yote, mngeona jinsi Mungu alivyofanya yote, na mimi hakuna kitu. Nimefanya kazi sana tena sana, hilo tu, sijamkatalia Mungu chochote. Huyu alikuwa ni Florence Nightingale, anasema ni Mungu tu, ni Mungu tu. Ndio maana Mtume Paulo anasema una kitu gani ambacho ukupewa? Na kama umepewa, kwa nini wajifanya ukupewa? Naomba tuseme kwa sauti kila mtu, mimi ni cha kupewa. Tuseme tena, mimi ni cha kupewa. Kwa sababu akili ulionayo umepewa, mazingira kwamba umezaliwa na wazazi wao umepewa, mazingira ulipozaliwa umepewa. Kila mtu ni cha kupewa. Umepewa akili, umepewa uwezo fulani, hata na wazazi ukuwachagua, umepewa. Sisi ni cha kupewa. Sasa ili Mungu tumpatie saizi yake vizuri, Itendee haki saizi ya Mungu. Itendee haki saizi ya Mungu. Mtu mmoja huko Uingereza alielezea tofauti kati ya kupata kazi toka kampuni na kutoka kwenye kampuni ambayo umekamatwa ukiiba. Mtu mmoja alikamatwa kwenye kampuni akiiba biskuti, pipi, chai. Alikuwa ni mzee wa miaka 55, na kampuni ikamsamehe, wakampatia miezi 11. Wakasema umetuibia, sasa tunakupatia probation, kipindi cha majaribio, ufanye kazi katika kampuni hii. Ukituibia tunakupeleka kotini na yale uliyotuibia. Kwa hiyo akawaambia, mimi nitafanya kazi kwa uaminifu ili niwatendee haki msamaha walionipatia, maana watu wamenisamehe, wangenipeleka gerezani. Sasa licha ya kuwaibia umenipatia kazi, lazima niitendee haki hii kazi. Na kweli akafanya vizuri sana kwa uaminifu, baadaye wakamwajiri kimoja, na alisema naitendea haki huruma. Sasa katika maisha tumtendee haki Mungu, tumtendee haki Mungu. Naomba twende polepole. Kama mtu wewe ni mwanaume, umempatia pesa mke wako ya kufanya manunuzi personal, ukagundua hiyo pesa amempatia mwanaume, unaweza ukafikiriaje? Sema natoa mimi, anampelekea mwingine, unaweza ukaja juu. Fikiria umemsomesha mtoto kwa shida, anachukua pesa anampatia baba mwingine na mama mwingine ambao wakumsaidia, wewe una lolote, unaweza ukafikiriaje? Sasa turudi kwa Mungu. Mungu amekupatia, una kazi, una biashara binafsi, una kila kitu, imetoka kwa Mungu. Sasa aja asikie. Unajua Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, aineibuba. Yaani Mungu ni Mungu mwenye, naomba turudie, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Yaani kwa Kiaya tunasema aineibuba na abuba. Yaani nasema mimi nimempatia mimi. Unaweza ukakuta mtu anapeleka kondoo mnene kwa mganga ili wamalizane na mambo Sasa Mungu anasema hii nimempatia. Sasa Mungu anapeleka huku na kanisani anaulizia hivi, una chenji ya sadaka? Sasa mimi hiyo inatokana kutokujua saizi ya Mungu na kumtomjua Mungu. Yeye amekupatia kule unapeleka kondoo, kwa sababu hakuna mganga wa kienyeji anayeitisha mchicha. Hakuna anayesema niletee mchicha. Hakuna anayesema niletee dagaa. Anasema niletee kondoo mnene. Pengine anaweza akakufukuza ukileta kaliko konda, ukipeleka kaliko konda. Sasa Mungu anatazama, anasema nitoe mimi. Fursa nimetoa mimi, neema nimetoa mimi, hii inaenda kwa nani? Nafikiri angekuwa amesimama mara akisema where are you going, unaenda wapi? Niko hapa. Angesema niko hapa, unaenda wapi? Je, tunaijua saizi ya Mungu? Tunaujua ukubwa wa Mungu? Yaani ukubwa wa Mungu na saizi ya Mungu ikikaa sawa, mengine yatakaa sawa, sadaka itakaa sawa, zaka itakaa sawa, kila kitu kitakaa sawa. Tukijua ukubwa wa Mwenyezi Mungu na utukufu wa Mwenyezi Mungu, mambo mengine yatakaa sawa sawa. Itendee haki saizi ya Mungu. Muuzaji mmoja aliweka siri ya mafanikio yake katika maneno matatu. Ilikuwa ni maneno matatu na halafu nyongeza. Na akaelezea kuelezea tofauti kati ya watu wa kawaida na watu wa matawi ya juu inaweza kuelezewa katika maneno hayo matatu. Watu wa juu wanafanya linalotegemewa, lakini na halafu nyongeza. Wanawazia wengine, wanafikiria wengine na halafu nyongeza. Wanatimiza wajibu wao na kazi zao vizuri na halafu nyongeza.
Ndio maana katika Ukristo wetu sisi wa Katoliki inaweza kufanya kila mtu ni Mkristo anaingia kanisani, lakini kuna nyongeza. Unakuta huyu ni Mkatoliki anaingia kanisani, lakini mwana wa wata na nyongeza. Huyu anaingia lakini yu katika chama cha Mtakatifu Yosefu. Huyu anaingia lakini anakaa nyongeza fulani, anakaa nyongeza fulani, anatimiza kinachohitajika katika kanisa, lakini ananyongeza katika maisha, katika uwanja wowote. Tuwe na utamaduni wa kutoa sadaka katika mambo madogo madogo. Ni desturi ya kutoa sadaka katika mambo madogo inayotuwezesha kutoa sadaka katika mambo makubwa tunapohitajika kufanya hivyo, alisema Bwana Anthony Thorold. Kuna hadithi ya mzee mkopeshaji ambaye msichana wa dhehebu la Salvation Army alimuendea akasema, baba, naomba mchango, naomba mchango, naomba mchango wa 20,000 kwa ajili ya Bwana. Mtu mwenye pesa akamwambia, una miaka mingapi? Msichana akasema na miaka 19. Sema okay, kama ni mchango wa Mungu mimi nitampelekea, kwa sababu na miaka 75 nitakutangulia kufa nitampelekea mimi mwenyewe. Hiyo ni namna ya kukataa namna ya kutokuwa tayari kuchangia. Itendee haki saizi ya Mungu. Kabila la Baira wa Zambia wanamwita Mungu Chaba, yaani mtoaji, ni mtoaji mkubwa. Wanyarwanda wanamwita Mungu Imana, maana yake ni mfadhili mzuri sana. Wahaya na Wakiga wa Uganda wanamwita Mungu Rugaba. Jina Rugaba linatokana na neno kugaba, yaani kutoa. Ni Mungu anachotoa ni kizuri sana kila mara. Kwa hiyo inabidi tumtendee haki, tumtendee haki. Kuna siku moja mama mmoja alitoa shilingi 50. Si mnazifahamu shilingi 50 hizi? Alitoa sadaka shilingi 50 na mtoto wake alikuwa anamuona anaenda kuzitoa. Sasa alikuwa amezifunga kwenye kanga. Alipotoka kwenye misa akawa analalamika, sasa mahubiri ya leo mafupi alafu sio mazuri. Katoto kakasema, lakini ulitoa na wewe 50. Kuna watu wengine wanategemea vingine viwe vizuri sana lakini hawaangalii kile unachotoa. Nilienda kanisa moja Tabata, Dar es Salaam, benchi zao, benchi wanazozikalia wakati wanaziweka, kosti ya kila benchi ni milioni 1. Kosti ni milioni 1. Yaani ndivyo watu wanavyojitoa sadaka ili wakae vizuri, ili wakae vizuri. Mtu anaweza akalalamika akasema, mbona kwaya haikuimba vizuri, lakini yeye haangalii alichokitoa. Sema kwaya ya leo bwana hawakuwa kwenye mudu. Sawa, kwa kwenye mudu, lakini wewe umetoa 50. Anaangalia upande mmoja, angalii upande mwingine. Yeye aongezeke, mimi nipungue. Yeye aongezeke, mimi nipungue. Yohane Mbatizaji alipomuona Bwana wetu, ukisoma Yohane sura ya 3 mstari wa 30, alisema yeye sharti akue, mimi sharti nipungue. Yeye sharti aongezeke, mimi nipungue. Sayansi ya unyenyekevu imejikita kwenye kumjua Mungu na kujijua. Kumjua Mungu na kumjua. Yeye ni Mungu mkubwa, ni muweza yote. Sisi ni binadamu, sisi ni viumbe. Kuna mtu aliyenunua picha Kobe, si mnamfahamu Kobe? Kobe ni picha ya Kobe yuko kwenye ukuta, akaiweka ofisini. Akifanya mambo yanakuwa makubwa, anapata kishawishi cha kujivuna, anatazama picha ya Kobe yuko kwenye ukuta. Kitu alichokuwa anakisoma ni hiki, kwamba mpaka Kobe amefika kwenye ukuta, kuna mtu amemweka. Kuna mtu amemweka. Kobe hawezi kujiweka kwenye ukuta juu. Kuna mtu amefanya nini? Amemweka. Kwa hiyo Akiingilia na majivuno na nini, anatazama hiyo picha inamwambia hii nafasi kuna aliye kuweka, haya mafanikio kuna aliye kusaidia, sio wewe tu. Hata mtu akifunga goli timu inashangilia, washangiliaji wanashangilia, lakini ukitazama vizuri kuna aliyempasia, na yeye alikuwa kwenye engo nzuri, lakini asingepasua mpira labda asingefunga. Kila mara unapofanikiwa kuna aliyefanya nini? Aliyekusaidia. Kuna aliyekusaidia. Kila mara kuna aliyekusaidia. Huenda ni wazazi walichangia elimu yako, huenda kuna fursa umepata. Kila mara shukrani kwa Mungu, na kila mara washukuru wote ambao umekusaidia katika maisha. Lakini yote inategemea kama unatambua mkono wa Mungu katika mambo yako. Sharti Mungu aongezeke, wewe upungue. Mungu ni jicho kubwa. Kuna mwalimu aliwaambia wamchore Mungu, aliwaambia wanafunzi wamchore Mungu wa darasa la pili. Wakachora, wakachora, wengine wakamchora ni mzee mwenye ndevu na mvi, mzee wa siku. Wengine wakanamna mbalimbali. Katoto kamoja kakachora jicho kubwa sana. Mwalimu akakauliza, hii ni kitu gani? Kakasema Mungu ni jicho kubwa. Na hata tukikacheka huku Bukoba ndivyo tunavyosema. Mungu tunamuita owamaisho nkorugega, owamaisho nkorugega, yani ana macho kama tenga, ana macho kama tenga. Mungu anaona, Mungu anaona, anaona taabu zako, anaona mapito yako, anaona wanaokunyanyasa, anaona maadui, anaona figisu figisu, kila kitu Mungu anaona, kila kitu Mungu anaona. Kuna bwana mmoja alikuwa na rafiki yake, walikuwa ni wameoa na nini, lakini sasa niwekeje, walikuwa na washikaji. Mmoja akasema, rudi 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 huku, nimemwona mke wako, rudi. Akasema hata kama mke wangu anioni, Mungu ananiona. Kwa hiyo Mungu ana jicho kubwa, Mungu ana jicho kubwa, Mungu anaona unachokipitia, Mungu anaona. Wakati mwingine anataka ukilete mbele, anaona, anataka ufanye kitu. Ndio maana katika Biblia anasema ombeni Bwana wa mavuno apeleke wafanyakazi katika shamba lake. Si kwamba haoni kwamba wafanyakazi hawatoshi, anaona, anaona. Anachokitaka, anataka mfanye kitu na nyinyi, sivyo? Anataka mfanye kitu. Kama tegemeza jimbo inasaidia mafrateli, toa tegemeza jimbo. Ndio maana nasema mavuno ni mengi, watenda kazi, muombeni Bwana wa mavuno, yani malizia tegemeza jimbo ili wavuno wawe wengi eh? Katoto kako kale kanakotumikia jaribu kutafutia seminari. Ndio hiyo, mavuno ni mengi, muombeni Bwana wa mavuno. Kuna vitu vingine anataka kutupatia, lakini anataka tuchangie. Yeye hawezi akaenda tu peke yake, lazima na sisi tuchangie, tushiriki katika majibu ya sala. Mungu anaona, lakini wakati mwingine anahitaji useme kitu, anahitaji uongee, anahitaji ufanye kitu, ili ukishafanya upande wake yeye anaingia. Do your best and God will do the rest. Mungu anataka kuingia, Mungu anataka kusaidia. Kwa hiyo Mungu ni jicho kubwa. Kuna mtu aliyesema nataka uishi kwa kujiamini kuwa Mungu anapokutazama anaona uzuri wako, anaona thamani yako, anaona matumaini yako. Mungu anaona. Unavyomchukulia jirani yako ndivyo unavyomchukulia Mungu. Unavyomchukulia jirani yako ndivyo unavyomchukulia Mungu. Tunasoma waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 4 mstari wa 20. Mtu akisema nampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni muongo, kwa maana asiyempenda ndugu yake ambaye amemuona hawezi kumpenda Mungu ambaye akumuona. Kwa hiyo ile saizi ya Mungu wako itaonekana jinsi unavyoshughulika na majirani zako, maana hao majirani zako wameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu.
Naomba tumtazame mama huyu hapa, naomba tumtazame mama huyu usoni. Mama geuka watazame huko. Mama huyu anamfanana Mungu. No, nataka nionyeshe tunaposema tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu, sio huyu mama tu, sio kusema mbona father mimi hukunisema. Leo unamfanana Mungu. Leo unamfanana Mungu. Tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Kama unataka kujua Mungu anafanana hivi, anafanana huyo. Kaka, naomba simama. Usimame tu. Geuka. Anamfanana Mungu. Sasa unajua wewe kila mtu unamfanana, tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Sasa unavyomtendea jirani yako inaonekana unavyomchukulia Mungu. Kaini alivyomuua Habeli, Mungu akasema kaka yako yuko wapi? Akasema kwani mimi ni msimamizi wa ndugu yangu? Na hii dhambi ilimtafuna. Unavyomtendea jirani yako ambaye unamuona inaonyesha unavyomchukulia Mwenyezi Mungu. Unamchukuliaje? Unavyokaa na mke wako, mke wako ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Mwingine anacheka sio yule. No, hata mume wako ameumbwa kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Unavyomtendea, unavyomchukulia ndivyo unavyomchukulia Mungu aliyemuumba. Ndio maana Yesu aliwauliza walipokuwa wanasema tulipe kodi tusilipe, akasema leta hiyo pesa. Hiyo ni sura ya nani? Hiyo ni sura ya nani? Akasema ya Kaisari. Akasema mpe Kaisari ya Kaisari na mpe Mungu ya Mungu. Aliuliza hiyo ni sura ya nani? Na mimi unavyomtendea mtu naweza nikakuuliza hiyo sura hiyo ni sura ya nani? Hiyo sura unayoifanyia figisu figisu kwenye ofisi, hiyo ni sura ya nani? Hivyo vyeti unavyoficha, hiyo ni sura ya nani? Zinatoka fursa za warsha, mtu barua anaiweka huku meme nani, hiyo ni sura ya nani? Unayofanyia hiyo mafigisu mafigisu, hiyo ni sura ya nani? Inatoka jambo zuri, mtu analiweka chini, huyo unayomfanyia hayo ni sura ya nani? Hivi unamchukuliaje huyo Mungu? Kwako Mungu ni saizi ipi? Hiyo ni sura ya nani? Huyo mtu unayesema uongo kwa jambo ambalo halijafanya ni sura ya nani? Huyu mwanamke unayepiga na unasema kwamba pikipiki haiendi ila kwa kupigwa lakini kuna za kuswitch. Sasa hiyo ni sura ya nani unayofanyia hivyo? Hiyo ni sura ya nani? Unaifahamu size? Tukiweka saizi ya Mungu sawasawa, mengine yataenda sawasawa. Mungu wetu ni Mungu mkubwa. Naomba nikuulize kwa Kiingereza, how big is your God? Naomba turudie, how big is your God? How big is your God? Bikira Maria baada ya kugundua kwamba Mungu wetu ni Mungu mkubwa, akasema moyo wangu wamwadhimisha Bwana, moyo wangu wamtukuza Bwana. Lakini maneno yaliyotumika ni ya Kilatini, Magnificare, na wilo wimbo unaitwa Magnificat. Maana yake moyo wangu wamkuza Mungu. Nilifikiria Mungu ni saizi hii, kumbe Mungu ni saizi hii. Moyo wangu wamkuza Mungu. Sasa Mungu wako ni saizi gani? Ukishatendewa miujiza na mambo yote aliyokutendea, Mungu wake ni saizi hii. Je, ni saizi ya chenji? Mungu saizi yake ni saizi ya chenji, ndio saizi ya Mwenyezi Mungu. Na vingine ni saizi ya Msimbazi. Unajua, ukiwa na saizi kamili ya Mungu utakuwa na sadaka kamili. Ukiwa na saizi kamili ya Mungu utakuwa na zaka kamili. Yaani Mungu akikaa vizuri na saizi yake, utakosa kanisani Jumapili, utakosa kumwabudu, utawatendea watu wengine wema kwa sababu unamuona Mungu kupitia kwa watu. Hata watoto wako utawatendea wema kwa sababu wana sura ya Mwenyezi Mungu. Ukiwaita watoto wako nyie mbwa, jua ni watoto wako. Tunachojua mbwa inazaliwa na mbwa. Jua ni watoto wako. Ningeomba hata mwenzi wa ndoa usimtafune kama mua.
Mwenzi wa ndoa usimtafune kama mua. Sio kama naeleweka. Mwenzi wa ndoa usimtafune kama mua. Watu wanapotafuna mua, vile vinavyobaki, mabaki wanatupa. Unatafuna mabaki unatupa. Unatupa kwa maana gani? Umemaliza utamu. Kilichobaki ni makapi, utamu umeisha. Na unaweza ukawa unaenda sokoni, umetafuna mua, makapi umetupa. Na cha ajabu unaporudi unakuta wadudu wanakula utamu kwenye hiyo miwa. Makapi umetupa, lakini wadudu wanashughulika. Ayeyeyeye. Wewe unaona haya ni makapi, unaona hapa hamna kitu, hamna utamu. Leo nikwambie, utakuta wadudu wanashughulika. Ayayayaya. Mnachonaomba kwamba mwenzi wako wa ndoa usimtafune kama mua. Wewe unaposema huyu ameisha hana lolote, mwachie uje uone, utakuta mwanaume. Wewe unasema huyu mume wangu nipi, ni mzee, unamtafuna kama mua, utamu umeisha. Wewe mwachie uje uone, utakuta wadudu kwenye makapi. Naomba mtendee vizuri mwenzi wako, mtendee vizuri, usimtafune kama mua. Naomba tuseme usimtafune kama mua. Lakini hayo yote yatatendeka kama unaijua vizuri saizi ya Mungu, kwamba ameumbwa naye kwa mfano na sura ya Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.